Msanii wa muziki wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba maarufu kama ALIKIBA amefunguka kuhusiana na mwaliko wake ambao alipewa na msanii wa Bongo Flava mshindani mwenzake Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba yupo tayari kudhamini show yao na sio kuperform katika jukwaa lao. Nanukuu, baada ya subira ya muda mrefu, hivi karibuni nitawatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mofaya inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kukizindua kitaani. Hapo ni akiwa amepatanisha na video inaonyesha namna kinywaji hicho kinavyozalishwa kiwandani. Pia akaongezea na caption nyingine, pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu na nashukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sababu kutokana na majukumu ya kuzindua Mofaya katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuacha hivi hivi. Tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mofaya Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo na sanaa yetu Tanzania na Afrika. Management ya Rockstar Africa yangu, tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa. Mofaya by ALIKIBA King Kiba. Alimalizia kwa staili ya namna hiyo. Je, una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika official ALIKIBA kuhusiana na yeye kukiri kwamba hatuweza kushiriki tamasha la Wasafi Festival, na pia akibainisha kwamba yupo tayari kuwadhamini kupitia kinywaji chao cha Mofaya Drink Energy? Tuachie komenti yako hapo chini na kisha unabonyeza neno subscribe kwenye channel hii ya Leo TV.